Guys, tunaambiangwa ulimi ni sumu na mtakangi kufuatilia hiyo kitu. So kuna this Gen Z guy mwenye alikuja pale alijitokeza pale kuchallenge William Ruto.
Ruto, ignore me at your own risk. I ask for a challenge between me and your government. And mtoto akililia wembe, mpe. I am Menelik, son of King Solomon, son of King David. We are the royal blood, chosen and anointed by the creator of heaven and earth. We do not beg for power, we take it by force.
Anadaisha that yeye ametumwa kuja kumpiga, kumwondoa kwa ile kiti na amempatia only 7 days, eh? And amesema kuwa yeye akona soldiers wake, hmm? Lakini wake sasa hautawaona physically, wake ni yani wake ni wa kiroho, yani hawawezi onekana, eh? Sijui nini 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 nini. Guys, nawaambianga tafadhali before ukuje pale, yani tumepewa freedom. Wacha niwaambie kitu moja, kama kuna nchi ambayo iko na freedom of speech, yani watu ambao wamepewa freedom of it's Kenya. Zungukeni kwa nchi zingine muniambie. Na kwanza this time, si hata this time, wakati huu sasa tuko in a better place cause unakumbuka na huko nyuma nilikuwa tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiangwa that haunge mention hata jina ya president, ungekujiwa pale na ushikwe, but nowadays kila kitu tumepewa. Wacha niwaambie kitu moja, hata kama president ni mbaya, kila mtu kuwa na weaknesses zake, but wewe ukienda ukivuta vitu zako kule, usiende kukimbililia kwa TikTok kuanza kushoot na kupost. Unaona wale watu unapostia watawatch, but ile wakati utakamatwa hawatakuwa na wewe pale. So huyu kijana after amepost ile video, of course vitu kama hizi huenda viral kabisa. Nakumbuka that president yeye mwenyewe anajua kuna maadui, na hiyo sio siri by the way. Na kwa hii dunia nani ana enemies, nani ana maadui? Kuna wale watu wake kwa ground, wale watu wake umprotect, wachana na ma security wake pale wenye wako around yeye. Kuna watu wako kwa ground, so wakiona vitu kama hizi wanamlika na wanaanza kufanya inaitangwa nini, wanaanza kufuatilia hiyo story yote. So kijana vile alikuja akafanya that video ya kwanza na akadrop pale TikTok, ilienda viral ya watu wakangoja siku 7 zika elapse. Hiyo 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 tu si after zimeisha, the kijana came back akakuja, so the boy akakuja tena. Mimi sijui ni nini mnavuta bwana. Akakuja tena akaleta tu mdomo pale tena, akakuja akapost another video, hmm? Hey. Na mnasikia zile maneno anatajataja, sijui anaingililia the Kenyatta family, sijui wanamaliza mpaka kenye kananyonya. Hizo ni maneno ya aina gani? Hmm? Mtu na ambaye anaongelelea kifo ni muuaji. Huwezi taja tu kifo ukiwa that boldly. Yaani huyu jamaa ukimsikiza tu ako zake like hayuko sober. Sasa nawaambia chungeni mdomo before chukua hiyo kamera ufungue uanze kuongea, make sure uko sober. Hmm? Make sure uko sober. Kitu kishaingia TikTok, my friend, kureverse inakuanga ngumu. Watu wengine washa download ziko kwa nini zao, so hata ukijaribu kufuta from your main account hakuna, utakuwa umejisaidia. So huyu kijana after amekuja amepost another video after hizo siku 7 alikuwa amepea Mr President. Kijana si alikuja ma DCI wakamuokota, walimuokota, walimuokota, na hakuna mtu anajua sahii anaendeleaje, ako wapi. Tuko tu, wewe unakuja unavuta vitu zako unaleta mdomo kwa social media, unaacha familia yako ikihangaika ikilia, yet na wewe umejitafutia shida. Are you the only one suffering? Watu wengine pia tunateseka na tumezip midomo zetu. Mm. Si ati juu unateseka unateseka peke yako. Kama ni kuteseka, everyone anateseka.
Sasa wewe ndo unajitoa, unaona, eh? Wewe ndo unaweza pigana, sijui umetumwa na nani, eh? Jamani, kama Mungu amepanga president atatoka kwa ile kiti, atatoka. Kama hajapanga bado atarudi. Yes, na hiyo nalo hatuwezi epuka. Yes, hivyo ndo mambo iko, mpende msipende. And I hope kijana amekuwa lesson kwa watu wengine. Una challenge nani wewe? President. Na watu wakuachilie tu uende tu hivyo, walk free like kesho kuja tena record a third video and hakuna mtu atashughulika na wewe. Watakushughulikia, watakuchukua kwenye huko like location mara moja, tracking mara moja, utapatwa pale. Wachie familia yako, maybe kama ulikuwa na familia, wachie familia shida, wazazi shida, your siblings. Yes, pale utaenda kucomplain ya nani? Yet wewe ndo mwenye kusumbua. Please, tuache kuvuta bangi bwana. Na tuheshimu president hata kama ni mbaya. Tunapaswa kuwa tuna complain kila mtu, lakini si wewe peke yako ujitoe ndo ka complain sijui nini sijui nini. Hebu niambie kama umeona that viral clip na ukisikiza that guy ni mtu ako learned, yani ni mtu amesoma kizungu inatoka vizuri. Nini amekosa? Wazazi wanatumia like pesa kukusomesha, but later on unawalipa na nini? Kutumia mihadarati, unakuja kuongea vitu haziko kwa mtandao. Badala mtu akuwe pale anafanya kazi, yuko hapa anapigana na president. Mtu hata sijui huo kijana ni kata hajafika 30 years. Hajafika. Na kama amefika kwa hapo 30. So let's be very careful, guys. Hiyo ni threat by the way. Wezi threaten president and uachiliwe tu hivyo. Ma DCI watakuchangamkia dakika moja sana. Utajipata kwa mikono ya ma DCI. And that time utakuwa peke yako. No one will be there kukutetea. Yeah. Atajaribu kukutetea ambiwe si alisema hivi. Hautakataa kwa hiyo ni kitu alisema. So guys, let me know what you think. Do you think that that guy disrespected the Mr. President, alikosea? Hata kama at some point he was right, hakuwa anastahili kutaja maneno zenye alitaja taja pale. So let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Bye bye.